Ya uhaini wamesema viini vyake ni vitatu: covert act, matendo ya chini chini kama yalikuwepo, kitendo chenyewe na publication. Act hakukuwa na ubishani kwamba haikuwepo. Kitendo chenyewe cha uhaini cha kujaribu labda kupindua serikali hakikuwepo, hakukuwa na ubishani. Kilichokuwepo ni publication. Shahidi wao wa 17 anayeitwa P amekuja akasema Lissu sio aliye publish, ni yeye. Yeye ndo alichukua picha, yeye ndo aliye publish. Lissu sio mtu aliye publish kwenye mtandao, sio wa nini, wa Jambo TV. Sasa hiyo kesi inasimama kwa miguu gani? Haya, majaji wamesema kwa sasa mahakama haijaangalia uzito na kuaminika kwa ushahidi. Kesi ya criminal ambayo unatakiwa kuprove beyond reasonable doubt. Shahidi tayari ameshaweka doubt. Charge yao inasema Lissu ndio alipublish. Shahidi anasema mimi ndio niliye publish. Majaji wanasimama wapi kusema Lissu ana kesi ya kujibu? Kwa sababu kuna mvutano. Shahidi wao wenyewe anasema mimi ndiye niliye publish, au amesema mwenyewe shahidi wa 17. Sasa kama hamwangalii uzito wa ushahidi na kuaminika kwa ushahidi, mmeestablish vipi kwamba Lissu ana kesi ya kujibu? Yaani hiyo kesi ya kujibu inatokea wapi kama hamjaangalia kuaminika kwa ushahidi? Kwa sababu kwa kadri Lissu alivyoeleza, hiyo prima facie case inakuwa established kiasi kwamba wewe usipojitetea, huo ushahidi peke yao uliotolewa una uwezo wa kukufunga. Sasa wanasema hawajaangalia kama huo ushahidi una uzito na kuaminika kwake. Sasa utafungaje mtu kama kesi hujaangalia kama ina ushahidi, uzito wake unatosha kumfunga au uzito wake unatosha kuestablish kesi? Hiyo hoja ya pili. Wamesema, wamerudia rudia sana. Jaji kama mmemuona, mimi nimeangalia mpaka dimina yake. Kesi imekuwa established lakini sio kuthibitishwa. Sasa kama umeestablish kitu, Mwalimu Leitama ni mwalimu wa Kiingereza. Yaani unatenganishaje kuthibitisha na kuestablish? Kwa sababu ukiestablish umeona unaweza kuthibitisha.